Sawazisha. Ugumu ulikuwa wapi mpaka dakika za mwisho umekuja kufanikiwa kubeba hiki kiatu?
Mimi naweza kusema ugumu ulikuwa ni kwamba kila mtu anafanya vizuri katika michezo yake. Kwa hiyo mimi nilifocus katika mechi zangu mimi kwamba nihakikishe katika michezo yangu mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo kila nitakapoingia uwanjani nikipata nafasi niweze kufunga ili niweze kujiweka katika nafasi nzuri. Ndio mpaka leo nimeondoka kinara na mfungaji bora.
Mechi ya mwisho ilikuwa na pressure kiasi gani kutokana na mechi hiyo ya mwisho ambayo nahisi mlicheza na Coastal, Yanga nao walikuwa na mchezo na mechi zote zilikuwa saa 10 kamili. Ulianza kufunga wakati huo half time bado Mayele nafasi ya kufunga baada ya kipindi cha pili pressure ilikuwaje baada ya kuona wote mna nafasi ya kufunga lakini wewe tayari ushafunga na mwenzako kule anaweza kaongeza la pili, la tatu na la nne?
Kitu ambacho naweza kusema mimi katika mechi ya mwisho ndio mechi ambayo nilicheza bila pressure, kwa sababu ni mechi ambazo timu zote zilikuwa uwanjani. Kwa hiyo siwezi kuona matokeo ya mwenzangu. Kwa hiyo mimi nilifocus kufanya vizuri katika mechi yangu mimi. Mahesabu yatakuwa dakika 90 kwa sababu wote tulikuwa uwanjani. Mwisho wa siku ndio hivyo, Mungu alisaidia niweze kuondoka nimefunga goli katika mechi ya mwisho.
George Mpole, kwa kawaida katika michezo ya mwisho ya kufungia ligi huwa inachezwa muda mmoja kwa maana ya kuepuka upangaji wa matokeo na nini. Lakini ni kawaida kwa timu unakuta kufuatilia matokeo upande mwingine. Kwa upande wako ulikuwa unafuatilia matokeo upande wa pili kujua mshindani wako labda Mayele amefunga au hajafunga?
Kwangu mimi sikuwa nafuatilia kwa sababu nilikuwa uwanjani.
Mapumziko.
Sikufuatilia. Mimi nilikuwa na focus na mechi yangu mimi. Nifunge kwanza mimi. Nikifunga, akifunga jambo zuri.
Mpaka sasa hujawafunga Young African katika msimu huu, labda ugumu ulikuwa wapi katika safu ya ulinzi?
Baada
Mimi siwezi kusema ilikuwa ni ugumu kwa sababu naweza kumpongeza golikipa wao kwa sababu tulikuwa tunaweza kushambulia, anaokoa, ndo kazi yake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nilishindwa kuwafunga, hapana. Nitakapopata nafasi tutawafunga tu.
George Mpole, ilikuchukua muda gani kufahamu kwamba umekuwa mfungaji bora baada ya mechi kumalizika? Mechi ya mwisho.
Mimi baada ya mechi ya mwisho kumalizika nilishangaa wachezaji wenzangu wananibeba juu wakishangilia. Sasa mimi nilikuwa sijapata matokeo ya mechi zingine. Kwa hiyo nilivyoona wamenibeba juu na kunishangilia, nilijua wazi mimi nastahili kuwa mfungaji bora na nishakuwa mfungaji bora.
George Mpole, umefunga magoli 17 katika ligi kuu. Umekutana na magolikipa wengi, umekutana na mabeki wengi ambao walikuwa kwa rekodi yako ilivyokuwa inafanya lazima walikuwa wanakukaba au wanakukamia. Ni golikipa gani ambaye alikuwa mgumu kwako na beki gani alikuwa mgumu kwako ambaye alikuchallenge?
Mimi siwezi kusema eti kwamba kuna golikipa labda huyu alikuwa bora zaidi ya mwingine. Makipa wote ni standard ya ligi kuu. Ndio ligi kubwa katika nchi yetu. Wote walikuwa wako sawa, lakini mimi kama mshambuliaji sifa ni kufunga. Kwa hiyo nilivyokuwa nikipata nafasi nazitumia.
Mpole,
Kilichoongezeka nadhani Geita naishi vizuri na viongozi, wachezaji wenzangu na mambo mengine. Naishi vizuri kama nyumbani, kama familia. Tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa upendo mkubwa. Ndio kitu kikubwa ambacho kimeongezeka kwangu mimi.
Mpole, mengi yanazungumzwa kuhusiana na wewe baada ya performance yako kwa juu. Mengi. Mpole anahusishwa na Geita kubaki, Mpole anahusishwa kwenda huku kwenda kule. Tutegemee kukuona timu gani msimu ujao?
Mimi nadhani muda ukifika kila mtu atajua, liko wazi. Yaani muda utaongea. Kwa hiyo tusubirie muda utakapofika kila kitu kitajulikana.
Lakini sio Geita. Shukrani sana.
Asante.
Okay, sawa. George Ngumzwa, tunafahamu kwamba wewe ndio mfungaji bora wa msimu uliopita. Mbele kuna challenge yako, kuna challenge nyingine kwa sababu mfungaji bora, basi watu wengi wanatamani kumuona msimu ujao aprove kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Wewe binafsi kwanza umejiandaje kukutana na challenge kama hii?
Mimi naweza kusema changamoto zipo kwa ajili ya kutatuliwa. Kwa hiyo mimi kama mpambanaji, mimi kama mshambuliaji, nadhani wategemee wa Tanzania makubwa zaidi na wategemee mazuri zaidi ya hapa, kwa sababu wapo ambao walikuwa wanijui hapo before, wananijua sasa. Kwa hiyo nategemea watavijua vitu vingi sana vizuri kutoka kwangu. Ni hilo.
Kwenye timu ulizopita, nini ambacho ulikuwa unakikosa ambacho ulikipata Geita kikakufanya kuwa mfungaji bora msimu huu?
Siwezi kusema kuna kitu nilikikosa. Mimi nasema mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Sehemu nilizopita zilikuwa ni sehemu ambazo najifunza. Nimeangalia ni sehemu gani natakiwa kurekebisha, ni sehemu gani natakiwa niongeze, na ndio mpaka sasa hizi unaweza kuniona niko hivi.
Ulikuwa unasema una ofa nje na ulikuwa unatazama zaidi kwenda kucheza nje ya nchi tofauti na hivi ambavyo vinakuhitaji Bongo. Mmefikia wapi ama umefikia wapi kwenye malengo yako haya?
Mimi naweza kusema ofa zinafanywa kazi, zikiwa sawa nadhani kila kitu kitakuwa wazi.
Lakini ofa zipo.
Ya, zipo zinafanyiwa kazi, zipo nyingi tu zinafanyiwa kazi.
Simba, Yanga,
Nadhani swala la muda, watu watajua, Watanzania watajua kwamba ni wapi naenda na wapi nastahili kwenda.
Lakini kama zikitokea zinakuhitaji, upo tayari kuchagua timu moja kwenda kuichezea?
Mimi ni mchezaji ambaye nacheza mpira kama kazi. Kwa hiyo siwezi kusema naweza kuchagua sehemu fulani niende, sehemu fulani nisiende. Kwa hiyo ikifika wakati kila mtu atajua.
Ungependa kuendelea kubaki Geita Gold?
Siwezi kuliongelea kwa sasa.